Katika PM Sports News hii leo, fainali ya FA yaleta auheni ya maisha kwa wakazi wa jiji la Tanga. Kimataifa, mmiliki wa zamani wa AC Milan na waziri mkuu mstaafu wa Italia Silvio Berlusconi afariki dunia, na pambano la Mayweather na John Gotti lavunjika kwa fujo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika taarifa zetu za michezo ambazo tumekukusanyia kutoka katika pande zote za dunia, na taarifa yetu ya kwanza ni fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo imelinufaisha jiji la Tanga kiuchumi na kuzidisha kipato cha wakazi wa mkoa huo baada ya fainali hiyo kukamilika hii leo kati ya Yanga dhidi ya Azam. Akizungumza kulishukuru shirikisho la soka Tanzania TFF baada ya fainali hiyo kupigwa katika jiji hilo, mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amesema hoteli, migahawa, watu wa bodaboda na bajaji ni moja ya watu ambao wamenufaika na fainali hiyo ama fainali hizo kuweza kufanyika katika jiji la Tanga. Zaidi na mkuu wa mkoa Kindamba huyo hapa akifafanua zaidi.
Kushukuru sana Rais wa TFF ndugu yangu Karia kwa kuweza kuileta hii fainali hapa katika mkoa wa Tanga. Kwetu sisi ni faraja kubwa. Waswahili wana usemi wanasema, mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa kweli tumepona, kwa maana ya mahoteli yamejaa, mabajaji, bodaboda, kila mtu kwenye mzunguko wa uchumi wa Tanga katika masiku haya mawili matatu, kwa kweli tumefarijika sana.
Yes, ndo namna hiyo waziri mkuu wa mkoa wa Tanga Kindamba akisema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, fainali ilivyowanufaisha wakazi wa jiji la Tanga kiuchumi. Tena kimataifa, waziri mkuu wa zamani wa Italia na mmiliki wa AC Milani pamoja na virabu vya Monza Silvio Berlusconi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86, ambapo shirika la habari la Italia La Presse limeripoti kwamba kifo cha Berlusconi baada ya kupelekwa hospitalini siku ya Ijumaa, ikiwa ni mara pili katika miezi kadhaa baada ya kutibiwa saratani ya damu kwa muda mrefu, ambapo Berlusconi alikuwa mmiliki wa AC Milan kati ya mwaka 1986 na 2017, akishuhudia klabu hiyo ikishinda ligi ya mabingwa mara tatu, mataji manane ya Serie A na taji moja la Coppa Italia, ambapo familia yake mpaka hivi sasa wakiwa wanaimiliki klabu ya Monza ambayo ipo ligi kuu ya soka nchini Italia maarufu kama Serie A, ambapo binti yake mkubwa anayejulikana kama Marina Berlusconi akiwa anasimamia timu hiyo. Kwingineko, aliyekuwa meneja wa Leicester City Claudio Ranieri alishindwa kujizuia machozi baada ya kushinda na kuweza kupanda daraja hadi Serie A katika ligi ya Italia akiwa na klabu ya Cagliari katika mazingira ya kutatanisha siku ya mwisho ya michuano hiyo, ambapo Leonardo Pavoletti alifunga bao hilo katika dakika 94 na kupata ushindi wa jumla wa mabao 2-1 dhidi ya Bari katika uwanja wa Stadio San Nicola siku ya Jumapili, ambapo Ranieri mwenye umri wa miaka 71 alirejea kwa mara yake ya pili katika klabu ya Cagliari mwezi Januari mwaka huu hapa. Kocha huyo akishinda kujizuia machozi baada ya kuipandisha timu katika ligi kuu. Claudio Ranieri alipita pia Chelsea ya nchini Uingereza. Kwingineko, David Moyes atasalia kama meneja wa klabu ya West Ham baada ya kushinda michuano ya Europa Conference League, ambapo mustakabali wa Moyes umekuwa kama muda wa kumsubiria. Wakati mwingine amekuwa na uvumi wa kutaka kufukuzwa katika timu hiyo msimu mzima uliomalizika. Mara tatu Mskotishi huyo alionekana kusalia kwa mechi moja, lakini pia akiambiwa atatemwa kama asipopata matokeo mazuri katika klabu yake ya West Ham. Hata hivyo, kila mara West Ham ilishinda na hatimaye kujihakikishia kubaki katika ligi kuu wakiwa wamebakiza michezo miwili mkononi, ambapo wagonga nyundo hao wamemaliza wakisubiri kwa miaka 43 kushinda kikombe baada ya kuifunga Fiorentina katika mji wa Prague wiki iliyopita. Na katika taarifa zilizobaki mbili za mwisho, ya kwanza ya masumbwi, ambapo pambano la maonyesho la Floyd Mayweather na John Gotti lililazimika kwa rabsha kumalizika baada ya watu kuvamia ulingo kufuatia mwamuzi kuweza kuchezeshwa kwa kutatanisha, ambapo refa Kenny Bayless alisimamisha pambano hilo katika raundi ya sita baada ya kuudhishwa ama kuletewa kero na Gotti ambaye kisha alimkashifu Mayweather mwenye umri wa miaka 46. Kisha ulingo huo ulijaa watu wa pande zote mbili, huku Bayless akijitahidi kuzuia mchezo huo ili usiweze Kupata rabsha ili uweze kuendelea. Lakini Gotti mwenye umri wa miaka 30, huyu anajulikana kama mjukuu wa bosi wa zamani wa kundi la uhalifu katika jiji la New York, Bwana John Gotti. Kwa maana hiyo fujo zipo kwa mtu ambaye amezaliwa katika familia ya fujo. Amesababisha pambano limeishia hivyo. Mayweather huwa anapata zile ofa za kurejea ulingoni, pambano tu mradi weke pesa mezani, lakini jamaa amemharibia ile shughuli ya kuweza kuingiza fedha hizo. Sijajua mgao unakuwaje, bado uko pale pale, lakini pia mabondia wanasaini tayari, pesa zao zitakuwa zishawekwa katika meza. Kwa hapo ni hasara tu ya wale walioandaa. Kwingineko tumalize katika mchezo wa tennis ambapo Novak Djokovic alionyesha ukuu wake kwa mara nyingine tena kwa kuweza kushinda mwanzo mzuri na kuweka rekodi ya Grand Slam 23 mpaka hivi sasa kwa wanaume baada ya ushindi dhidi ya Casper Ruud wa Norway katika fainali ya mashindano ya wazi ya Ufaransa, ambapo Djokovic mwenye umri wa miaka 36 alikuwa mbali na ubora wake katika hatua za awali, lakini ubora wake katika mapumziko tu ya seti ya kwanza ulimwezesha kushinda kwa jumla seti 7-6, 7-1, 6-3 na 7-5, ambapo Mserbia huyo anaingia katika uongozi wa moja kwa moja wa michuano mikubwa ya wanaume akimshinda Rafael Nadal katika uongozi wa kuchukua mataji mengi ya upande wa wanaume. Novak Djokovic, kama nakumbuka, katika nusu finali alicheza na Mhispania yule Alcaraz. Alcaraz aliingia katika ile mechi akimhofia Novak, asema kucheza michuano mikubwa na Novak alikuwa amepatwa na homa, mwisho wake akapoteza. Na finali Casper Ruud naye akichemsha kwa Novak Djokovic, Mserbia huyo. Mtazamaji wa PMTV, tumehitimika katika PM Sports News, lakini kabla tujaondoka na kuacha na video yetu, kisha tunakuja hapa tunaagana. Hebu tuitazame hii. Mambo ya kutishana tishana haya, kama vile unarusha kitu. Anayo hata Justa hapa ofisini. Justa anakurushia chupa, yani inakuja nzima nzima ya maji. Sasa angalia huyu jamaa anachokifanya. Huu mpira huwa akikutana na watu kama vile anatisha. Hebu nisimalize uondo. Angalia anajifanya kama vile apiga shuti.
Nixon anawekea Chama Clatous, oh Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu ufundi anaoonyesha.
Sasa leo akakutana na kijana mmoja, huyu mzee akatolewa nduki baada ya kumtishia anataka kupiga mpira ule kama vile apiga shuti. Ana sifa fulani hizo za kujifanya kama vile Cristiano Ronaldo ile ushangiliaji wake. Mambo mengi unakuwa unapata hapa katika video zetu za vichekesho kabla ya kuagana na wewe, lakini pia tunapatana na wewe katika mitandao ya kijamii PMTV TZ unatupata ukiangalia hivyo ama ukiandika hivyo katika Twitter, TikTok pamoja na Instagram. Nami unanipata katika Instagram kama Juma Idi Bangila, na unapoingia katika channel yetu kwa mara ya kwanza PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vya michezo, vipindi vya burudani, unakuwa unaburudika kwa kutazama vipindi vyetu. Nikutakie siku njema. Bye bye.